Akawa anaishi maisha yake Malcom miaka yote ni dawa na mazingira yake ni tofauti na mazingira ya watu wengine, lakini tukawa tumeshaipokea hiyo, tunaishi nayo. Sasa siku kama nne zilizopita kabla ya umauti, 4-5, alikuwa anapata kama homa kali sana ambayo ni tofauti na tulivyozoea kawaida. Kwa hiyo homa inapanda inakuwa kali. Bahati nzuri tukawa kuna nesi ambaye tumekuwa tukimtumia sana, anakuja mara moja moja. Kwa hiyo lakini homa inakuwa inapanda mara nyingi sana, haishuki. Sasa wakati hayo yanaendelea, unajua kwa afya ya Malcom, maradhi mengine yote haya nyemelezi inatakiwa muhakikishe hayamfikii, si mafua, si malaria, chochote kile, kwa sababu kwa namna alivyokuwa yeye, mwili wake uwezo wa kupigana na haya maradhi ni tofauti na mtu ambaye sio mgonjwa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha magonjwa yote nyemelezi hayamfikii, na ndicho ambacho tulijitahidi kufanya. Lakini ikatokea akapata hizo homa ambazo zilikuwa zinamsumbua sana, na tukawa tuna hofu sana ya kuenda naye kwanza hospitali kwa sababu ya masuala haya ya corona. Lakini nikatazama ile hali ilivyokuwa, alikuwa pia anakohoa kidogo. Nikampigia simu rafiki yetu daktari Dr. Osati ambaye alipata kuwa rais wa chama cha madaktari. Nikamwambia bwana, naomba hebu Malcom yuko hivi hivi hivi, unashauri tufanyeje? Ilikuwa juzi sasa usiku. Yeye akasema kwamba basi mleteni hospitali. Akatutajia jina la hospitali, hospitali inaitwa Tiba, iko Upanga. Akatengeneza mazingira pale na basi tukamchukua. Mara nyingi tunapompeleka hospitali Malcom huwa tunatumia ambulance. Kwa tukatumia ambulance tukampeleka hospitali, na nashukuru mazingira ya hospitali yalikuwa mazuri, salama zaidi. Basi madaktari wakaanza kumshughulikia pale, na cha kwanza walichofanya ni kuangalia, kwa sababu ile alivyokuwa anakohoa nikatamani kujua sana kuhusiana na X-ray, tukatamani. Kwa hiyo ikapigwa X-ray jana, ilikuwa ile asubuhi, akatazamwa ile X-ray ilipotoka ikawa inaonekana upande mmoja wa mapafu yake una maji na madaktari wakasema kwamba bana, huyu ana infection kwenye haya mapafu yake, upande huu ambao una maji. Na ukiangalia kwele X-ray unakuta upande mmoja mweusi, upande mmoja mweupe, kwa maana ya kwamba mmoja uko kawaida, upande wa kulia ulikuwa una maji. Wakasema, wakaanza kushughulikia kwa ajili ya kumwandikia dawa kwa ajili ya kukausha, nadhani ni antibiotics zile ambazo alisema pia hata kifua chake kingekauka. Basi tukashukuru, unajua kujua tatizo ni kitu kizuri sana. Tulichofanya hapo baada ya kumaliza, mi nikaachana pale na mama yake na yeye, nikawafanyia utaratibu, wakawa wanarudi nyumbani saa 8 hiyo mchana. Wakati mimi nimeingia kwenye mkutano wangu wa kwanza namaliza, nikapigiwa simu na mama yake analia, anasema bana, Malcom hali yake imebadilika sana. Nikamwambia tulia, unajua tena kina mama. Nikamwambia tulia, hali yake iko vipi? Akasema kama anaona kama haongei, yani amebadilika. Kwa hiyo nikampigia simu tena Dr. Osati, kwa sababu tulikuwa naye hospitali ya Tiba Muhimbili, nani Upanga. Akasema sasa mleteni Muhimbili kwa sababu hali imebadilika. Kwa sababu tulipompeleka mara ya kwanza hospitali ya Tiba, sio kwamba hali yake haikuwa mbaya. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa rahisi kusema mpelekeni kituo chochote, ingawa sisi tulitamani daktari aje nyumbani, lakini akasema mleteni pale Tiba kwanza kwa ajili ya kuangalia na madaktari wengine. Kwa hiyo ya pili, kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya, akasema mleteni Muhimbili. Basi tukaita tena ile ambulance ambayo mara nyingi huwa inatusaidia sana, wale wa G1 wakaja wakamchukua, ikawa kwa kuwa mimi sikwenda kule, tukapanga tukutane Muhimbili. Basi tumefika Muhimbili, mapokezi pale sehemu ya dharura ile emergency, na mimi nimefika na ile gari imefika pale, lakini daktari akaingia kwenye gari. Sasa alipotoka akatuambia bwana, Malcom tena hatunaye. Kwa hiyo inavyoonekana alipotoka nyumbani, kwa mujibu wa nesi ambaye alikuwa kwenye ile ambulance, anasema walikuwa walijaribu kumwekea nadhani oxygen kama sikosei, alikuwa yuko kidogo ana hema, ana koroma, lakini kwa ina maana Malcom amefariki katikati hapa kabla ya kufika Muhimbili. Basi nadhani baada ya hapo sasa nadhani kila kitu kikabadilika, tukaanza utaratibu wa kuhifadhi mwili wake mpaka leo tumefika hapa. Kikubwa ambacho kama ulivyoniuliza kwamba Malcom tunawaambia nini jamii, Mimi naishukuru sana kwa sababu tumejitahidi sisi na watu pia wametusaidia sana kumlea. Alichokuwa anakifundisha ni kushukuru,
Jikaze, jikaze kaka.
Basi kata, kata. Kata basi.